Tuanze na taarifa ya IEBC. Jopo la kumchunguza kamishna wa IEBC Irene Masit limependekeza kwamba kamishna huyo aondolewe madarakani kwa misingi ya kukiuka katiba na matumizi mabaya ya wadhifa aliopewa. Jopo hilo linaloongozwa na Jaji Muchelule limekuwa likimchunguza Masit baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana. Mhariri wa meza ya Kiswahili Nicholas Wambua anafungua jamvi la NTV jioni.
Baadhi ya mambo yaliyomkabili Irene Masit ni pamoja na kukubali kubadilisha matokeo ya urais, kupendelea upande mmoja ambao ni upande wa Raila Odinga na kusababisha marudio ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, kukubali donge nono waliloahidiwa makamishina wanne wa tume ya IEBC na kamati ya usalama, kukataa matokeo ya uchaguzi mkuu aliyodaiwa kuhusika kuyaandaa, kukubali kufanyia mabadiliko uamuzi wa Wakenya debeni, kutoa taarifa iliyoana na ya Azimio kwa vyombo vya habari, kutofuata sheria za kuhesabu, kuthibitisha na kutangaza matokeo ya urais na kutofikia vigezo vya kuteuliwa katika nafasi aliyoshikilia kwa misingi kwamba aliwania kiti cha mwakilishi mwanamke kaunti ya Elgeyo Marakwet mwaka wa 2017.
The Constitution and Article 251 settles different.
Kwa misingi hiyo, jopo hili lililoongozwa na Jaji Aggrey Muchelule baada ya vikao vyake vya kufanya uamuzi limependekezea Rais William Ruto kwamba kamishna Irene Masit aondolewe katika wadhifa wake kama kamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Jopo hili linasema kwamba, na nukuu, baada ya kudadisi ushahidi mbele ya jopo hili, jopo limebaini kwamba haya ni makosa makubwa ya kukiuka katiba ya Kenya na matumizi mabaya ya wadhifa wake. Ripoti hii baada ya kumfikia Rais William Ruto atatoa tangazo la kumwondoa ofisini Irene Masit, na huenda ikibidi Masit na wenzake watatu Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya wakafunguliwa mashtaka kisheria. Nicholas Wambua, NTV.